لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير سيدنا وحبيبنا وإمامنا وأسوتنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jana tulisimama katika aya isemayo au kasayibin minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Mwenyezi Mungu Jalla waala alipokuwa anaeleza tabia za wanafiki, kama tulivyosema jana, alileta uslubu tamthil kwamba walivyo wanafiki kama vile wale ambao wenye kuteremshiwa mvua, au kasayibin minas samaa ka ashabi al-matar, walivyo sifa yao wanafiki kama wale watu wenye kuteremshiwa mvua kutoka mawinguni, fihi dhulumatun wa ra'd, ndani ya mvua hiyo ina kiza kinene, ina raadi na miungurumo mikubwa, lakini pia kuna barq, umeta. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, wanaweka ncha za vidole vyao. Tulisema asabi' hiyo ni majazu mursal, kwa maana ni min dhikri al-kulli wa iradatu al-juz. Vimetajwa vidole, lakini hakika ni zile ncha za vidole vyao. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin, Allah ni mwenye kuwazunguka makafiri. Na hii neno wallahu muhitun bil kafirin ni tasliya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba usiwe na wasiwasi, Allah amewazunguka makafir ilman wa qudratan la yafutunahu, kielimu amewazunguka, kiuwezo amewazunguka, hawana uwezo wa kumchurupuka na kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala leo anaanza kwa maneno yafuatayo. Allah anasema yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyuma kule alisema fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. Sasa anatupa picha yakadu al-barqu, unakaribia umeta, Barqu ni ule umeta unaowaka kipindi cha mvua. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, unakaribia umeta kuchukua kwa ghafla macho yao. Alkhatfu ni alakhdhu bisur'a, kukichukua kitu kwa haraka. Man yushrik billahi fakaannama kharra min as-samai fatakhtafuhu at-tayru au tahawu bihi ar-rihi fi makanin sahiq. Ikhtitafu ni ile kukichukua kitu kwa haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yakadu albarqu ay yaqrubu, unakaribia umeta, yakhtafu absarahum, kuyachukua au kuuchukua uoni wao kwa haraka, kwa ghafla. Kullama adaa lahum, kila pale unapotoa mwangaza kwao, mashau fihi, wanakwenda katika ule mwangaza wa barq. Wa idha adlama alaihim, na pale unapozimika ule umeta unapozimika, qamu, wanasimama. Walau shaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, lau Allah angelitaka angelichukua usikivu wao na angelichukua uoni wao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza, na miongoni mwa yale anayoyaweza ni kuchukua hivi vilivyotajwa. Sasa Al-Imam Jalaluddin Al-Muhalla alipokuwa anafasiri aya hii anasema yakadu albarqu ay yaqrubu albarqu, unakaribia umeta, yakhtafu absarahum, kuchukua kwa ghafla uoni wao, ay yaakhudhuha bisur'a, kuchukua uoni kwa haraka. Kullama adaa lahum mashaw fihi ay fi dawihi, kila pale unapowaka umeta, unapotoa nuru na ukaangaza kwao, mashau fihi ay mashau fi dawihi, wanakwenda katika ule mwangaza wa umeta. Wa idha adlama, na unapozimika, wa idha adlama alaihim, na unapozimika kwao, qamu ay waqafu, wanasimama. Imamu anasema tamthilun liizaji ma fi alquran, huo ni mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutoa. Tamthilun liizaji ni mfano wa ile kero, ma fi alquran, ya zile zilizomo ndani ya Qur'ani. Wanafiki Qur'ani inapoteremka na kuwaeleza na kuwaumbua yale wanayoyafanya, wanakereka, kama ilivyokuwa wale ashabul matar, umeta unawaka wanakwenda, ukizima kiza hawaoni. Sasa tendo hili linawaletea kero. Basi ndivyo hivyo hivyo mfano huu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutoa kwa wanafiki, namna inavyowakera Qur'ani pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza habari zao. Kwa hiyo anasema tamthilun liizaji ma fi alqur'ani min alhujaji qulubahum, huo ni mfano, ni kutoa mfano wa kero zilizomo ndani ya Qur'ani, min alhujaji qulubahum, kutokana na hoja zinazowaelekea katika nyoyo zao, watasdiquhum lima sami'u fihi, na kule kusadikisha kwa yale ambayo wanayoyasikia, mimma yuhibbun, kutokana na yale wanayoyapenda, wa wuqufuhum amma yakrahun, na kuendelea kwao kuyafanya yale ambayo yanayowachukiza, au wuqufuhum, na kusita kwao, amma yakrahun, kwa yale ambayo yanayowachukiza. Walau shaa Allahu, lau Allah angelitaka, la dhahaba bisam'ihim, bimaana asma'ahum, Lau shaa Allahu, lau Allah angelitaka, la dhahaba bisam'ihim, kwa maana angechukua usikivu wao, wa absarihim, na angelichukua uoni wao, ay adh-dhahira, ule uoni wao wa dhahir, macho yale wanaona, Allah angechukua uoni ule, kama dhahaba bilbatina, kama vile alivyochukua ule uoni wa ndani, kwa maana ndani ya nyoyo zao. Nyoyo zimekufa, hawamuamini Mwenyezi Mungu wala hawakubali Uislamu. Sasa Allah angelitaka angelichukua uoni wa macho yao ya dhahir, ya wazi, kama vile Allah alivyochukua uoni ule wa ndani. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ala kulli shay'in sha'ahu, juu ya kila kitu anachokitaka yeye, qadirun, ni mwenye uwezo. Wa minhu, na miongoni mwa uwezo wake Allah, idhhabu ma dhukira, ni kuvichukua na kuviondoa vile vilivyotajwa nyuma, ambacho ni nini? Dhahaba bisam'ihim wa absarihim. Allah uwezo huo anao. Ya ayuha nnas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwazungumza waumini, akawazungumza makafiri, akawazungumza wanafiki, sasa anaongea na watu wote. Tulisema neno annasu ni ismul jins, hapo anaingia kafiruhum wa mu'minuhum, kafiri wao anaingia na mu'mini anaingia. Khitab linnasi jamia, khitabu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielekeza kwa watu wote. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ubudu Allah au ubudu rabbakum, muabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye aliyewaumba. Sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kuabudiwa na waja wake na watu wake, kwa sababu ndiye aliyewaumba. Kwa hiyo kumwabudu mwingine asiyekuwa Allah ni kufanya dhulma, kwa sababu unamwabudu yule ambaye hajakuleta ulimwenguni. Kuyaabudia masanamu ni kumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ya ayuha nnasu, enyi watu, huwa khitabu li jamii alfi'at, hicho ni khitab, ni maelezo yanayokwenda kwa makundi yote. Hapo anaingia Mwafrika, anaingia Mzungu, anaingia Mchina, anaingia Mjapani, hamna takhsis, ni am. Khitabun li jamii alfi'at, ni khitabu kwa makundi yote, kila jinsi ya mwanadamu inaingia hapo. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu muabuduni Mola wenu mlezi ambaye aliyewaumbeni. Walladhina min qablikum, na aliyewaumba wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kuumbwa kwetu kuletwa hapa duniani ni kumwabudu Allah. Mengine yote tunayoyafanya ni wasila, ni njia ya kufikia kumwabudu Allah. Tunatafuta riziki, tunakula ili tupate nguvu ya kumwabudu Allah. Tunajenga majumba tupate kuishi, lakini lengo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mengine yote ni wasila, na hatuwezi kumwabudu Allah bila ya hizi wasila. Hizi njia ni muhimu za kufikia kumwabudu Allah. Lazima ufanye kazi, utafute riziki. Ukishapata riziki ndio utaweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uhakika. Kinyume chake ibada yako itakuwa na matatizo. Kwa hiyo Allah anasema ya ayuha nnasu, enyi watu, bimaana ya ahla Makka, enyi watu wa Makka. Lakini kipindi imamu hapa amefasiri ya ayuha nnas kwa maana ahla Makka kwa kuzingatia wakati ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Kanuni ni kama ile wanaoisema watu wa usulu tafsir, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Zingatio ni kuenea kwa tamko. Tamko hili linamuenea kila yule mwenye sifa ya ubinadamu. Hatuangalii watu wa Maka tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kwa watu wa Maka tu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wama arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Muhammad, tumekupeleka kwa watu wote. Sasa neno ahla Makka, hii ni tafsiri ya shekhe kwa sababu anazingatia wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na amepelekwa na anawazungumza haya watu wa Makka, lakini tamko linatuenea sote. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ubudu rabbakum, ay wahidu, wahidu rabbakum, mpwekesheni Bwana wenu mlezi. Neno ubudu, wahidu, wahada yuwahidu tauhida, wahidu, mpwekesheni, msichanganye ibada yake na kitu kingine. Ndo maana ya wahidu, muabuduni yeye tu. Ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi, mola wenu ambaye khalaqakum, aliyewaumba. Khalaqa maana yake ni al-ijad, al-ijad wal-ikhtira' bila mithal, ni kukipatisha kitu na kukibuni kitu pasi na mfano, pasi na mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta mwanadamu pasi na kuchukua mfano sehemu yoyote. Hakukuwa na mfano uliotangulia. Al-ijadu wal-ikhtira'u bila mithalin. Neno khalaqa ni kukipatisha kitu na kukibuni pasi na kuchukua mfano sehemu nyingine yoyote. Allah anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal ata ala al-insani, qad ata, hakika zimepita, zimekuja kwa Adam. Al-insani hapa al-muradu bil-insani Adam alayhi salatu wassalam. Qad ata ala al-insani hinun min ad-dahri, zimepita, zimekuja kwa Adam sehemu katika zama, wakati katika zama, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu chenye kutajwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamuumba Adam na kampatisha mwana Adam pasi na mfano wowote uliotangulia. Ndio maana ya khalaqakum, ay alkhalqu alijadu, ni kukipatisha kitu, walikhtiraa, na kukibuni, bila mithalin, pasi na mfano wowote. Wazungu wametengeza ndege zinaruka, zinasafirisha watu, lakini ukiangalia vile vyombo wamekopi, wamemwangalia ndege ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba, namna anavyochanua mabawa yake, namna umbile la ndege alivyo, na wao wakakopi, wakatengeza ndege zinasafirisha watu kwa mfano wa yule ndege aliyemuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu hatusemi khalaqa kwa sababu kakopi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba, kapatisha, kamleta mwanadamu pasi na mfano uliotangulia. Kwa hiyo alladhi khalaqakum ay anshaakum, aliyewaanzisheni, anshaakum, aliyewaanzisheni, walam takunu shay'a, na hamkuwa chochote. Ndio ile hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, walam takunu shay'a, hamkuwa kitu. Walladhina min qablikum wa khalaqa alladhina min qablikum, na amewaumba wale ambao waliopita kabla yenu. Kwa hiyo khitabu hii imeanza pale kwa ummati Muhammad, tokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sisi tuliokuja baadaye. Allah anatueleza kwamba nimewaumbeni kama nilivyowaumba waliopita, akina Ad, akina Ashabul aika na wengine na wengine. Walladhina min qablikum, na wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ay la'allakum tattaquna bi'ibadatihi iqabahu, la'allakum tattaquna iqabahu bi'ibadatihi. Tattaquna inahitajia mafuulu na mafuulu ndio hiyo iqabahu. La'allakum tattaquna iqabahu bi'ibadatihi, ili mpate kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mupate kuiogopa adhabu yake kwa kumwabudu yeye. La'allakum tattaquna biibadatihi iqabahu, ili mupate kuiogopa adhabu ya Allah kwa kumwabudu. Kwa hiyo anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala anajikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na yule asiyemwabudu Allah, maana yake yeye anasema bilisani alhal kwamba ana ujasiri na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu hapa amesema la'allakum. La'alla wanasema ni katika zile afalu taraji, ataraji. Wa la'alla fil asli litaraji, la'alla katika asili kwamba ni kutarajia, huenda ikawa. Wa fi kalamihi ta'ala litahqiq, lakini katika maneno ya Mungu sio huenda, ni uhakika kabisa. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiati. Asa rabbukum sio huenda, ni uhakika kwamba mtu akirejea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atamfutia makosa yake. Sio huenda atakufutia, pale ni litahqiq. Kwa hiyo laalla inapokuja ndani ya Qur'an inafidisha uhakika, la'allakum tattaqun, ili mupate kuiogopa adhabu ya Allah kwa kumwabudu yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sababu za sisi kustahiki kumwabudu yeye. Lazima unayemwabudu ziwepo sababu zinazokusukuma ili umwabudu, na kama hana sababu hizo hutakiwi kumwabudu. Mwenyezi Mungu anatueleza sababu, anasema alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Allah ambaye aliyewaumbieni ardhi kuwa ni tandiko. Tumezaliwa tunaikuta ardhi ipo tu. Nani aliyeweka ardhi? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa kuitandika ardhi tunastahili kumwabudia. Wewe umekuja umekuta ardhi ipo bwana. Kama vile mtoto kazaliwa kamkuta tayari baba yupo, mama yupo, anastahili kuwaheshimu. Sababu kaja duniani hapa kawakuta wapo, wamemleta hapa, ndio waliosimamia malezi yake, ndio waliosimamia taaluma yake mpaka anakuwa msomi. Tendo hili linataka liseme kwamba huyu mtoto anatakiwa awaheshimu wazazi wake, na sisi tunatakiwa tumwabudu Allah kwa sababu ametuwekea ardhi ambayo naskunu fiha, naishu fiha, tunaishi katika ardhi. Hakuna aliyezaliwa kaya na kipande chake cha ardhi. Ardhi kaikuta hapa na ataondoka na ataiacha ardhi hapa. Kwa hiyo Mungu anaeleza zile sababu za msingi za kumwabudu. Kwa nini anatuambia khalaqakum ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum? Kwa nini Mungu atutake tumwabudu yeye? Kwa sababu yeye ndiye ambaye alladhi ja'ala lakumul arda firasha. Allah ni ndiye ambaye ja'ala na ja'ala maana yake khalaqa, ndiye aliyewaumbieni. Khalaqa lakum, amewaumbieni. Ardhi ipo kwa ajili yetu sisi. Katika Suratul Rahman anasema wal arda wada'aha lil anam, Allah ameiweka ardhi kwa ajili ya viumbe. Na ndiyo maana katika sheria ya Kiislamu, katika fiqhul Islam, ardhi si mali ya mtu mmoja mmoja. Ardhi ni mali ya serikali. Serikali ndiyo inayoratibu utaratibu wa ardhi, kwa sababu kama kila mtu atakuwa anamiliki yeye tu ardhi, Maskini hawezi kupata ardhi. Jaalia Dar es Salaam hii inamilikiwa na tajiri mmoja tu, ndio iwe yake yeye tu, maana yake sisi wengine wazangu na mimi hatuwezi kuishi. Kwa hiyo wal ardha wada'aha lil anam, ardhi Allah ameiweka kwa ajili ya viumbe. Kwa hiyo alladhi ja'ala lakumul ardha, Allah ambaye aliyewawekeeni ardhi, aliyewaumbieni ardhi, firasha, hali ya kuwa ni busati. Hiyo firasha ni ismu hali, hali ya kuwa ni busati. Firasha ai bisata, ni busati. Unajenga, unalima, unatengeza viwanda kwa ardhi. Kama ardhi hakuna, huwezi kutengeneza kiwanda wala kampuni wala shirika, huwezi ukapata mazao kama ardhi hakuna. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, hakuna anayelala kwenye ardhi akaumia akaoza ubavu kwa sababu kalala katika ardhi. Ardhi inakubali na miili yetu, maumbile yetu yanakubali mtu kulala chini na maisha yakaenda. Sasa kuwa na godoro, kuwa na kitanda ni ziada tu, lakini hakuna mtu aliyekufa eti kwa sababu amelala chini ya ardhi akafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bisata. Na busati ni kitu ambacho mtu anaweza akakaa na akaishi na maisha yake yakaenda, na ndivyo ardhi ilivyo. Ardhi mtu anaishi bila ya mashaka yoyote, bali wakati mwingine mtu mwenyewe huchagua sehemu ya mlimani akaamua kwenda kuishi. Ile taabu ya kukaa mlimani najipa mwenyewe. Ja'ala lakumul arda bisata. Anasema la ghayata fi salaba, ardhi haina mwisho wa ugumu. Yani ardhi si kitu kigumu kilichofikia kilele cha ugumu kiasi ambacho mtu akashindwa kuishi katika ardhi. Awiluyuna, au haina kilele na mwisho wa ulaini kiasi ambacho mtu akiwa akitembea kama vile anatembea katika tope anazama. Ardhi si ngumu na wala si laini. Mtu anatembea, anajenga, anaishi, hayumbi, haendi kama vile mlevi kwa sababu ardhi inatikisika. Na anapotembea kwenye ardhi haumii kwamba kama vile anatembea juu ya chuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya na ameisakhirisha ardhi iendane na maumbile yetu. Sasa kumwabudu asiyekuwa Allah ni khiana, kumwabudu asiyekuwa Allah ni dhulma, kwa sababu aliyetuwekea mazingira haya ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Allah ambaye aliyewafanyieni ardhi hali ya kuwa ni tandiko, yuftarashu la ghayata fi salabati au luyuna fala yumkinu listiqraru alaiha, kiasi ambacho kwa ule ulaini ikashindikana kutulizana juu ya ardhi. Ardhi haina ulaini huo. Fala yumkinu alistiqraru alaiha, ardhi haikuwa laini kiasi ambacho ikashindikana mtu kutulizana juu ya ardhi. Kwa hiyo ametuumbia ardhi, lakini pia wasamaa binaa, ay wajaala lakumus samaa binaa, na akawafanyieni mbingu saqfan, sakafu ndo paa. Ardhi paa lake ni mbingu, sakfu ni paa. Sisi lugha yetu kwamba usikimbie kwenye sakafu utateleza, utadondoka. Sakafu sio hii floor. Sakfu ni ile ya juu, kama hii ndio sakafu. Hii haitwi sakafu, chini sakafu inakuwa juu. Kwa hiyo wasamaa binaa, na amewajaalieni mbingu hali ya kuwa ni sakafu, ni paa. Hili jambo la pili. Wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mawinguni maji. Na maa bimaana almatar, mvua, lakini pia wathalj, barafu, walbarad, umande kwa lugha ya huku pwani. Umande kwa wale wanaoishi vijijini na waliopata bahati ya kukaa vijijini wanaujua.
Ni maji fulani yanayojitokeza alfajiri, hasa zile njia za vijijini. Kuna bardi na barad kwa fatha ya re. Kwa fatha ya re ni umande. Utakuta wakati mwingine paa alfajiri ukiamka limeweka ukungu na mwaga maji, au kama vile unaenda shule ya asubuhi kijijini, kichochoro kidogo dogo kile, ukitembea inabidi nguo unyanyue, unaroa, ule ndio umande. Sasa yale yote yale asili yake yanatoka mbinguni. Yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujaalia sisi, atuoneshe tu uwezo wake. Na kipindi akiamua isije mvua, hakuna mwenye uwezo wa kusema nitaleta mvua. Zinakuja mvua kwa utashi wake Mwenyezi Mungu. Yawezekana mkautamani mvua usije na ikashindikana kuja mvua, maana yake asiye mwenye mvua wake hakutaka uje. Ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeendesha majambo haya. Kwa hiyo wasamaa binaa wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mawinguni. Tulisema jana neno as-samaa ni sahabu, mvua haitoki mbinguni, mvua inatoka mawinguni. Na tulisema katika suratu Ibrahima kule Mwenyezi Mungu aliposema alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Neno samaa sio kama matawi yanafika mbinguni, yameenda juu, yamepanda juu. Kwa hiyo samaa ni juu, a'la samai samaa Muhammad, juu. Wa anzala minas samai maa, na akateremsha Allah kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi minath thamarat, fa akhraja bihi, akatoa Allah kwa maji hayo, minath thamarati ay min anwa'i thamarati, aina mbalimbali za matunda.